Msiogope, vumilieni. Wacha niwaambie vitu vitano ambavyo nataka kusema saa hizi. Ya kwanza, mtu wa kwanza nataka kusema ni shangazi yangu. Akiwa katika utakatifu, ameokoka, amezaa mtoto. Sababu aliokoka akiwa na ujauzito, akazaa mtoto mchungaji. Siku moja akiwa ananyonyesha chini ya mti, Al-Shabaab walikuja wakachukua mtoto wake, wakamkata maziwa, ati ananyonyesha mtoto na yeye ni kafiri. Na shangazi yangu kidogo akufe, tumemkimbiza hospitali, amelalishwa hospitali zaidi ya miezi 6 kama sijakosea. Ametibiwa, imeshindikana, vidonda huku yote, vidonda huku yote, vidonda. Akaja kanisani baada ya kutoka hospitalini, akaniangalia, akaniambia, mtoto wangu, yeye ni mkubwa, ni dada ya baba yangu. Akasema, mtoto wangu, nafasi yangu sitaki ichukuliwe na mtu. Nikamwambia, shangazi, ukivaa blouse inashika, inatoa damu, tutafanyaje? Akasema, nitaimba tu hivyo, Mungu atanihurumia. So anavaa skati paka hapa kusudi ile nyama isishukwe. Lakini kila siku ya ibada, kwa sababu yeye ndo alikuwa kiongozi wa ibada, anatuongoza, anaruka, ile nyama inafunguka, damu inatoka, anaruka ruka. Alafu akinipea microphone nihubiri, anakimbia chini ya mti, anajipepea kwa sababu ya uchungu, anabingirika. Mimi nasimama madhabahuni namwangalia, machozi inatoka kwa sababu anapitia uchungu, ananifanyia hivi, yani usijali, endelea kuhubiri na ubiri na uchungu. Siku moja nimealikwa Kenya na mhubiri anaitwa Pius Muiru kuhubiri crusade. Nimekaa hapo na mzee wa kanisa, tunapanga kanisa vile itakuwa, kwa sababu ndege yangu ni ya saa 9. Baada ya ibada nakimbia kuwahi ndege. Nikiwa naongea naye, mzee wa kanisa amenipiga, akaniambia angalia. Kuangalia shangazi yangu anaongoza ibada, lakini amezidiwa, maji zinatoka na mausaa na vitu vyeusi. Mimi nikakimbia nimshike, akaanguka chini, akanipatia ile microphone, akaniambia ninaenda kwa baba, nitume kwa mamako. Nikamwambia mwambie mamangu pia mimi nakuja, na akakata roho. Mamangu ndio aliyemtangulia shangazi yangu. Mamangu aliokoka bila mimi kujua. Nikapata habari mamangu ameokoka. Kwetu ukiokoka unauawa, lakini mimi nikakimbia kwenda kumnusuru, na nikakuta mamangu amefungwa kamba kwa sababu ya wokovu, amefungwa kamba na baba yangu. Na mimi nikamwambia mzee, ninaomba uniue mimi, uachane na mama. Mamangu akaniambia, wewe umehubiri injili, una ushuhuda, mimi sina. Na mzee akaweka stima kwenye msimeno na akamkata vipande vipande. Lakini mama alikuwa anapiga kelele akiniambia tukutane mbinguni, mpaka roho ikamuondoka nikiangalia. Sauti ya mwisho alipokatwa kichwa katikati ndio ilikuwa sauti yake ya mwisho. Sikuisikia mimi kwa sababu ufahamu ilinipotelea. Na wakaeka ile nyama kwa gunia na nikaipeleka madhabahuni kwangu sababu alinipatia, na nikakaa nayo siku 3 nikipiga magoti nikimwambia Mungu wa Ezekieli, rudisha nyama ikuwe nyama. Haikurudi. Mpaka marafiki zangu wakatoka Kenya wakaniambia, Haji, hapana, lazima tuzike mamako. Na Somalia Wakristo hawazikwi kwa ardhi. Kwa hivyo tukaenda baharini tukamtupa mama kwa bahari. Na nikarudi nikafuta machozi. Ndege saa 10 jioni nilikuwa kwenye ibada. Mashujaa waliovumilia wakatusubiri, wana alama ya viboko, wameingia nayo mbinguni. Wewe unaingia na nini? Mimi nimependa msichana, nampenda sana sana sana. Roho yangu imekataa kumwacha mchungaji, yani nahitaji maombi mazito. Msomali wa kwanza kuokoka mwanamke, nimempenda sana. Akaja akaokoka. Tulikuwa wanaume tupu wakati huo, tumeokoka wanaume karibu 10, hakuna hata binti moja ameokoka. Miaka inaenda, hakuna binti wa kuoa. Tuko tunahubiri injili, hakuna binti. Yule binti akaja. Mimi nikaita wenzangu nikaambia, jamani, mniachie huyu, mimi ndo mchungaji, nioe wa kwanza, kwa sababu sote tunataka kuoa, binti ni moja. Tutafanyaje sasa? Unajua ukweli ni kitu mzuri. Sote umri imefika ya kuoa, hakuna ndo ameokoka huyo, ndo tumemwongoza sala ya toba, ndo mimi nimeita kikao, mniachie. Akasema mchungaji, tunakuachia. Basi nikamwambia sasa, ukikaa hapa mimi siwezi kuhubiri vizuri, enda Hargeisa. Hargeisa ni kama Mbeya, kuna mzee wa kanisa mwingine kule, tunaanzisha fellowship, utakaa kule. Kwa hivyo maskini ya Mungu, ule msichana tumeonana mara moja, akaenda akakaa kule. Mimi nikaendelea kuhubiri, nikaendelea kuhubiri, nikaendelea kuhubiri. Karibu na Krismasi nikasema nitafanya harusi. Wale wanaume tuko hapo. Nikaenda Kenya bwana, Nikatafuta nguo kanisa, tununulieni nguo, wakatununulia, tukavaa mzuri bwana. Mama moja akanunua nguo ya bibi harusi bwana, akaletwa kutoka Hargeisa msichana. Mimi asubuhi nilikuwa kanisani, nataka wanipatie mke wangu niondoke. Sikuwa hata nataka mambo mingi, nilikuwa na crusade na ubiri. Nikasema hiyo crusade ndio tutaenda honeymoon. Na yeye nilipomuuliza mahari, alitaka nimfundishe Biblia. Hiyo ndio ilikuwa mahari yake, nimfundishe Biblia. Sasa akaja, mimi niko kanisani, wazee wameingia, hana wazazi, mimi sina wazazi. Kwa hivyo yule mchungaji nimemtoa Kenya afunge ndoa, ndo amemshika mkono anamleta. Wakamleta paka pale, nikamwangalia, nikatabasamu. Tukafungwa ndoa, tukavalishwa pete. Nikamwangalia, nikamwambia miaka yangu yote mpaka nikufe nitakufundisha neno, hata kama utakuwa unajua bado nitakufundisha. Nikamwambia kwa kiapo yetu, na nikamshika mkono, tukatoka nje, tunataka kupiga picha. Al-Shabaab na mjomba wangu amekuja, gari karibu 6, wakaja pale wakauliza bibi harusi yako wapi? Wakamshika nywele ule msichana, kuna nywele ndefu alikuwa amezifunga, wakatoa ile kitambara wakamshika nywele wakamtupa chini, na askari wawili wakashika miguu yake. Mjomba wangu akachukua ile jora, ile kisu ndefu, akaingiza sehemu ya siri yote, na akaniambia furahia ndoa yako. Na ule mwanamke alikuwa kwa maumivu, ameanguka, na mimi nimemshikilia, siwezi muinua kwa sababu kisu iko ndani yake. Akaniambia kitu moja, akasema, Adam Haji, nimekuwa shujaa vile unahubiri, hujanifundisha neno, nataka ufanye bidii ukuja mbinguni unifundishe neno, kwa sababu nitaenda kwa Yesu bila ya kujua neno. Yaani mawazo yake anafikiria ukienda kwa Yesu lazima wewe unajua Biblia. Unajua ni mtu mchanga. Anasema sasa mimi nitaenda kwa Yesu, nitakusubiri unifundishe neno, ndio twende tukasujudu mbele ya Yesu. Yaani kwa akili yake anafikiria kuna pahali atanisubiri, alafu mimi nife nije nimfundishe neno, alafu ndo twende kwa Yesu. Alafu ananiuliza nitakusubiri muda gani kabla sijasujudu? Nikamwambia mimi sijui, lakini nisubiri tu. Akakata roho. Tulishindwa kutoa ile kisu na tukamtupa ndani ya bahari. Watu ambao wanaweza kuvumilia kwa sababu ya Yesu Kristo. Dada yangu ambaye nimezaliwa naye, maskini ya Mungu, aliokoka. Alipookoka mimi sikuwa. Sasa wanajeshi, babangu ako na jeshi yake, nimetoka kwa familia tajiri. Babangu aliposikia ameokoka, akamshika, akampatia jeshi yake, kikosi ya wanaume 300, wakamchezea usiku mzima, wakamfanya vile watafanya, na wakachimba akiwa hai, wakachimba shimo na akaingizwa kwa ile shimo. Akauliza mtu mmoja, kuna mtu amesikia ndugu yangu Adam Haji akihubiri? Mmoja akasema ndio. Akasema amesema Wakristo wakifa wanalala vipi? Mmoja akasema wanamgoja Yesu. Akasema ninataka niangalie hivi, munizike nikiwa nimeangalia. Na akiwa amenajisiwa buibui yake yote imejaa damu, wakamlalisha chini, wakamwaga mchanga. Sisi tumeingia usiku kwa imani, kwa sababu najua shamba ya mzee. Tukafukua usiku mzima, mtumishi wa Mungu, usiku mzima tukakuta mwili wake ukiwa umemwagwa, hawajaweka hata mbao, hawajamfunga hata na nguo, wamejaza mchanga kama wanazika mnyama. Na nikamtoa dadangu pale akiwa maiti, nguo zake zote zimejaa damu. Kasema wamama wamtoe nguo wambadilishe, sababu Wakristo wote waliokufa ndani ya Bwana nguo zao ninazihifadhi kwa room fulani. Hata mamangu alikatwakatwa iko hapo historia, kusudi kizazi kijacho kije kuona. Na nikamchukua dada yangu, niliona mwili wake umeharibiwa vibaya, ni kama walikuwa wanampigania, amekatwakatwa huku yote, na tukamtupa baharini. Shujaa ambaye alivumilia. Wewe ni nini na kuzuia kuvumilia kitu kidogo kidogo kwa sababu ya utakatifu? Ni nini na kuzuia? Miaka 3 iliyopita, girlfriend ya mtoto Aidid aliokoka. Alipookoka akaja kanisani kwetu, na jeshi ikaja kavamia kanisa yetu, na akaulizwa utaacha hiyo Kristo tuoane? Akasema hawezi kuacha. Wakamshika wakamweka kwa madhabahu yangu, wakasema hutapikia mwanaume mwingine. Na akachukua panga akamkata mikono yote mbili na panga, uchungu, na msichana akazimia. Tukamkimbiza paka Kenyatta Hospital Nairobi. Ndege peke yake ni saa 1 na dakika 15. Bahati kulikuwa na ndege, tukapata nafasi, lakini dada alikuwa ameshaisha, hakuna first aid. Tumemkimbiza Kenyatta Hospital, amepewa room. Alipopewa room, yeye ako hapo anatibiwa. Mimi naongea na madaktari wale wameokoka, marafiki zangu, muokoeni huyu, muokoeni huyu. Sasa daktari mmoja akaja akamwangalia, akaniita, tukasimama hapo kando, akaniambia, Adam Haji, hakuna tumaini, hakuna tumaini.
Ataaga dunia, damu zote zimetoka, hakuna kitu naweza fanya. Sijui akaniambia vitu vyao vya kidaktari, mimi sielewi, lakini hakuna tumaini. Nikalia, nikafuta machozi asije akaniona. Nikaenda kwa kitanda yake, anawekwa maji, mapainkiller sijui nini. Mara ya kwanza mimi nimeona painkiller ya maji, kumbe kuna kuwa na painkiller ya maji. Nikakaa pale karibu naye, akacheka sana, akaniambia baba, wacha wivu. Nikamuuliza wivu gani? Akaniambia uko na wivu sana. Nikamuuliza wivu gani? Akaniambia wewe umehubiri Yesu Kristo miaka 15, lakini mimi nimeokoka juzi na naenda kumuona Yesu mbele yako. Sasa unasikia wivu, naenda kumuona Yesu mbele yako. Mimi nitakufa naende kumuona Yesu mbele yako. Akiwa ananipigia hiyo story, mimi nimenyamaza naangalia chini, kufungua alikuwa ameshakata roho. Nimeandika kwa kaburi yake, kwa sababu huyo ndo Mkristo wa kwanza tumemzika, amekufia Kenya. Nimeandika kwa kaburi yake, mpenzi wa Yesu Kristo. Wewe wakati ambao utaondoka kwa hii dunia, ni alama gani ya uvumilivu utapanda nayo? Kama yule bwana harusi anakumbatia bibi harusi, anampaka ile damu, anakuwa nayo furaha. Wewe ni kitu gani ambayo utapanda nayo pale? Umwambie baba, angalia, nimevumilia kwa sababu yako. Ni kitu gani unaweza panda pale? Useme baba, watu walinicheka, baba, watu walinicheka. Hata mchungaji mmoja alisema kuna wengine wanakuja tu kanisani na nguo mrefu kwa sababu wanaogopa mchungaji. Huko chini wamevaa jeans fupi. Yaani chini bado kuna pepo tu imevaa jeans fupi. Sasa wanakuja tu. Ni kitu gani umevumilia? Ni alama gani siku utaenda nayo mbinguni? Yesu akikukumbatia anaangalia ile alama. Nilimwangalia bibi harusi, alikuwa anakumbatiwa, anapaka damu kwa ile nguo yake nyeupe, anapaka damu. Nikauliza kwa sababu gani? Nikaambiwa ile nguo anaenda kuiweka ni kumbukumbu. Wewe ni kumbukumbu gani? Yesu Kristo atafungua, aangalie, afurahi, aseme angalia mtoto wangu mtakatifu, angalia mtoto wangu. Kuvaa nguo ndefu wenyewe na kufunga nywele inakusumbua, kuvumilia peke yake inakusumbua, uongo inakusumbua. Watu wanalipa gharama, watu wanalipa gharama, watu wanalipa gharama. Mchungaji wangu mwaka jana, mchungaji wangu mdogo, mimi nafanya masomo kidogo, nikawa nataka kwenda masomo, lakini nihubiri pahali ndo niende masomo, panaitwa Kisumu. Nikamwacha, nikamwambia afundishe mambo ya maombi. Sasa mimi nimefika Kisumu na ubiri Jumatatu, Jumanne, Jumatano. Nikaambiwa mchungaji uliomwacha hayupo, mke wake anakuja anahubiri na haongei na watu. Kwa hivyo nikavunja mkutano, nikachukua ndege mpaka Kismayu. Kufika Kismayu ilikuwa siku ya Jumamosi. Jumapili ibada imeanza, yule mama akaalikwa, amebeba kikapu yake, amekuja mpaka pale, akahubiri, akamaliza. Mimi alipomaliza hata kushuka, nikamwambia simama, mtoto wangu ako wapi? Sababu mume wake mchungaji ni mtoto wangu wa kiroho na namuitaga mtoto wangu wa kwanza, ni wale waliokoka na mimi. Sasa mtoto wangu wako wapi? Akafungua ile kikapu, akatoa na hilo imefungwa, kichwa mtoto wangu iko pale. Akaniambia siku uliondoka Al-Shabaab walituvamia kwa nyumba. Akamwambia wewe ndio umeachiwa kanisa? Akasema ndio. Wakamchinja, wakaacha kichwa, wakaondoka na mwili. Kichwa ilipewa mtoto ailete, mwili iliondoka. Wacha nisi explain zaidi. Sasa mama anasema niliogopa kutangaza kama mume wangu amefariki na wewe umeweka amri watu wafundishwe maombi. Kwa hivyo nikachukua notebook ya mume wangu niendelee kufundisha, lakini kila siku nimemweka mume wangu kwa kikapu asimame na mimi. Kwa hivyo baba, unaweza zika mtoto wako. Na akanikabidhi ile kichwa. Wamama wavumilivu kama hao tutawatoa wapi? Leo mvua ikinyesha ukuji kanisani, ukifiwa ndio kabisa unakufa na aliyekufa, huji hata kanisani. Huyo alihubiri wiki nzima na kichwa cha mume wake bila ya kuambia mtu ya kwamba, kwa sababu gani? Kumeachwa maagizo pafundishwe, na wao wanajua mimi nasikiza Roho Mtakatifu na ni Mungu. Akasema mimi siwezi haribu program ya Mungu ya mafundisho. Kwa hivyo alikuwa anakuja anafundisha notes za mume wake, anafundisha, anachukua kichwa mume wake anaondoka. Kichwa imeoza na inanuka, ameifunga na nylon mtu asione, akaeka ndani ya kikapu. Siku ya Jumapili tukaichukua, tukaikuta, tukaitupa baharini. Mtoto wangu shujaa, mpaka leo hatujui mwili wake uko wapi. Kila usiku nafikiria, mawazo yananikujia, mwili ya mtu unaweza kuwa wapi? Inaweza kuwa wapi? Tutaiona lini? Al-Shabaab watatupatia lini? Lakini mama anaendelea tu kumtumikia Mungu, ni mwinjilisti, anaendelea na kazi ya uinjilisti. Tukimuuliza anasema unajua mume wangu amemaliza kazi, mimi sijamaliza kazi, kwa hivyo siwezi simama Kufuatana na watu wamemaliza kazi. Mimi mwenyewe nahitajika nimalize kazi yangu. Unaona, anatutia moyo. Watu ambao ni mashujaa wanaweza kuvumilia. Leo nikimaliza hii injili, saa yangu imeisha. Ni nini unaweza vumilia nao ndani ya hii utakatifu? Tunapoongea utakatifu, ni mnajua kunishinda. Mimi nimekuta juzi juzi utakatifu, mchungaji. Mimi nilikuwa najua ni kuokoka, kuhubiri, kwenda mbinguni. Sasa nimekuta hii njia ya utakatifu, ndio nimeanza kuifuata sasa. Ndio nimeanza kufundisha watu, lakini nimebeba alama. Nikiwashuhudia kile nimepitia mtashangaa, lakini nimewapatia tu kitu kidogo watu waliovumilia. Wewe ni nini na kufanya usivumilie? Kuna mwingine hata hapa sasa na hii utakatifu yote, jamaa akitaka kumuoa kule hiyo dini nyingine ataacha aende huko kwa sababu ya ndoa. Ndoa tu itamuondoa katika utakatifu, ndoa itamuondoa kabisa, kumuondoa. Mwingine uongo, mwingine kitu ndogo. Ninakuambia nini? Ingredients ya utakatifu ni uvumilivu. Leo tunapoenda nyumbani, jifundishe uvumilivu. Sema Bwana, katika hii kukungojea nitavumilia. Unajua mchungaji, tunaambiwa kungoja, hatuambiwi kuvumilia. Mimi namvumilia Mungu. Mimi nimeshaandika wili yangu zamani bwana, watoto wangu wanajua. Alshababu wameshanipigia picha risasi, wameandika jina yangu ile wataniua nayo. Siogopi. Kwa sababu gani? Kuna mtu nampenda. Wameshanipiga, wameshaniteka, wamenipasua kichwa, natembea na kichwa imepasuliwa, lakini naendelea kuhubiri Injili. Nimetoka Somalia nimeenda Bukoba, Bukoba Kahama, Kahama hapa, natoka hapa naenda Bukoba tena, baada ya Bukoba naenda Mbeya, Mbeya Tunduma, Arusha, Igunga, Chato, alafu narudi Somalia. Hakuna wiki napumzika. Kwa sababu gani? Kuna mtu nampenda sana ameniambia nenda ukahubiri Injili. Kuna mtu nampenda sana ameniambia vumilia. Kuna mtu nampenda sana ameniambia vumilia, kaa ndani ya Bwana. Kuna mtu nampenda sana, Mungu akubariki. Kuna mtu nampenda sana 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 ambaye ameniambia kitu, na hii kitu yake mimi sikusikizi wewe na kusikiza yeye. Ndio maana pale mwanzo nimewambia mimi sijui neno sana. Adam Haji, kwa sababu gani unafuata hii njia? Yesu ameniambia. Mimi napenda Yesu sana. Nampenda Yesu mpaka yeye anajua. Anajua hata leo akiniambia vaa gumboot, hata kama haiko kwa Biblia, kama yeye amesema vaa gumboot, nitahubiri na gumboot mpaka nikufe. Nawaambia ukweli, nataka kumtii Mwokozi wangu. Nataka kuishi na Mwokozi wangu. Nataka siku nitaenda mbinguni, nitaangalia mamangu aliyekatwakatwa, nimwambie mama nimemaliza kazi. Nitaenda kwa yule binti nimwambie nimekuja kuja nikufundishe Biblia. Nataka niende kwa Yesu nimsujudu mbele yake, nimwambie baba, Wasomali wamenipiga lakini nimefika salama, naomba upokee sujudu yangu uso kwa uso, ni sujudu mbele yake. Wakati huo haitakuwa kiroho, haitakuwa kiroho tena mchungaji, itakuwa ni mtu ambaye namuona. Na yule Bwana amesema atamjua kwa misumari. Mimi hata sitaangalia msumari, hakuna mtu ajui mpenzi wake. Nitamwangalia tu mara moja, nitasema ni wewe Yesu, ni wewe Yesu, ni wewe Yesu, ni wewe Yesu. Nitapumzika siku hiyo. Sitaki kufutwa machozi duniani, sitaki hii injili ati utafutwa machozi, sitaki. Nataka machozi yangu nibebe, Yesu mwenyewe ayafute, Mwokozi wa maisha yangu ayafute. Siku leo nawaambia nini? Tuvumilieni na Mungu awabariki sana.